إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. عباد الله، katika juma iliyopita ama juma mbili zilizopita tulizungumzia maneno ya Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akielezea mambo manne ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua na kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza tukataja jambo la ilmu, kisha jambo la pili tukataja jambo la al-amal bil ilm, tukasimamia katika jambo la pili kuna jambo la al-amal bihi, al-amal bil ilm, kuifanyia kazi ilmu ambayo mja ameisoma kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuijua dini yake ya Uislamu kwa dalili zake. Tukataja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka msingi katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha aliposema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote mwenye kufanya matendo ambayo hayana dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi amali yake kama ile ataregeshewa mwenyewe. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa bishara waumini na wale ambao watasimama na kujinasibisha na dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, dini ya Uislamu. Hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa sahabi aljalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, umati Muhammad wote, kwa bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumza, basi Muislamu ajue kuwa ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala atamki kwa matashi ya nafsi yake. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa umati wake wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa kwa nafsi yake, akakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba waliposikia maneno hayo Qalu ya Rasul Allah waman ya'ba, ewe mtume wa Allah. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman ya'ba, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaika wazi, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule atakayenifuata mimi, atakayefuata mwenendo aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafuata kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dini ile aliyoachia nayo masahaba wake radhiyallahu anhum, basi huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii basi ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad aba, na yule atakayeniasi akakengeuka na akakhalifu mwenendo aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyu amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam abainishi da'wa yake, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleka wazi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, basi hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Maana njia inayompeleka mja katika kufikia ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufikia kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattabi'uhu, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate vijinjia njia ambavyo vimezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkafata miongozo isiyokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni yenye kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha wazi kuwa da'wa aliyotumiliza na Allah subhanahu wa ta'ala imenyooka, wala haikupinda wala haina mikhalafa yoyote, bali Muislamu yeyote atakayeshikamana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kufikia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara, juu ya kusimama kwao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni mwito kwa yeyote ambaye atataka kuongoka na kuingia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie e Muhammad, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuateni Muhammad ibn Abdullah, nifuateni mimi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli mnadai kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mjifungamanishe na mshikamane na mwenendo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muingie katika dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rahma. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ameifundisha ikawa wazi kwa kila mmoja, Bali kila njia ya kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, na kila njia ya shari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitahadharisha, ili Muislamu awe anaifuata dini Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, akiwa na ilmu, akiwa na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi sahih Muslim an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma ba'atha Allahu nabiyyan illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yanhahum 'an shar ma ya'lamuhu lahum. Ibadallah, الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma ba'atha Allahu nabiyan, Allah subhanahu wa ta'ala hajapatapo kumtumiliza mtume yoyote miongoni mwa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni wajibu juu yake, an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kuwaelekeza watu wake, jamaa zake na umma wake katika yale ambayo anayajua kuwa ni kheri kwa wao. Kwa hiyo kheri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi akawa anawaelekeza watu wake na jamaa zake. Wayanhahum an sharri ma ya'lamuhu lahum, na pia anawakataza kutokamana na kila shari ambayo anaijua ni shari inayompeleka mja katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwemo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amebainisha njia ya kheri na pia amebainisha njia za shari, akaelekeza katika kuifuata njia ya kheri, bali na akakataza na kutahadharisha kutokamana na njia ya shari. Kwa hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika kwa njia zote, katika jambo la kheri ili mja aweze kuifuata, na pia katika jambo la shari ili mja aweze kujiepusha nayo shari kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama akhraja al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala fi sharh as-sunnah wal-Hakim fi al-Mustadrak عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، ابن مسعود رضي الله عنهما نسيما قال صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayuha nnas, enyi watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumzia umma wake, ayuha nnas, enyi watu, innahu laysa min shay'in yuqarribukum min aljanna wa yubaidukum min an-nar illa qad amartukum bihi, wa innahu laysa shay'un yuqarribukum min an-nar wa yubaidukum min aljanna illa qad nahaytukum anhu. Alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayuha nnas, enyi watu, innahu laysa min shay'in, hakuna jambo lolote, yuqarribukum min aljanna, linalowapeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa yubaidukum minan nar, na kuwaweka nyinyi mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa qad amartukum bih, isipokuwa nimewaamrisha mlifanye jambo hilo. Kwa hiyo kila jambo la kheri ambalo linampelekea mja katika kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha jambo hilo tulifanye. Wa innahu laysa shay'un, na kuwa hakuna jambo lolote, yuqarribukum minan nar, linalowapelekea nyinyi katika kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, wa yubaidukum minal janna, na kuweka mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa qad nahaitukum anhu, isipokuwa nimewakataza jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza yale ambayo ana khair na sisi tuweze kuyafanya ili tupate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya shari ametukataza na kutahadharisha kutokamana na shari ya kila aina.
Ili tuweze kuepuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tunatakiwa tusimame katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapeni, maana akawaelekeza kuyafanya, basi yafateni na myafanye na myashikilie kisawasawa, kwa sababu hiyo ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza, basi mjiweke mbali nayo, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi' wala nabtadi' walan nadhilla ma tamassakna bil amr. Al-Imam al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala fi sharh i'tiqad ahli al-hadith anataja kauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akisema, inna naqtadi wala nabtadi, sisi twafuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia, wala hatuanzishi jambo lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanattabi' wala nabtadi', na tunafuata na kushikamana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia, wala hatuzui katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nadhilla ma tamassakna bil amr, wala hatutapotea maadamu tumeshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufikishia. Ibadallah, tunatakiwa tusimame katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inatupelekea sisi kuhimizana katika kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran wa sunna, al-ahadith an-nabawiyya, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sahiha tuzifahamu, bali ala fahmi salafi al-umma, juu ya yale waliosimamia nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa ufahamu wangu mimi na wewe, la, kwa ufahamu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu waliofahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkitabu was sunna ala fahmi salafi al-umma. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.